Ndugu na mtazamaji wa SAVP Channel, habari za wakati huu. Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Assalamu alaikum. Ni matumaini yangu kwamba unaendelea vizuri na kwamba bado unaendelea kujikinga na ugonjwa wa korona ambao umesambaa katika maeneo mengi. Kwa hiyo ni vyema kuchukua tahadhari. Ni jambo la kumshukuru Mungu kwamba amekuwa pamoja nasi, ametufikisha wakati huu, jina lake lipewe sifa. Jina langu naitwa Zawadi Yesaya. Tutakuwa pamoja katika mada za neno la Mungu ambao zimejikita katika kichwa kikuu cha habari kinachosema nataka nimjue Yesu. Na siku ya leo somo tutakalojifunza linasema umuhimu wa kuketi kumsikiliza. Bila shaka umewahi kusikia habari za Yesu Kristo. Si jina geni kwako, habari zake huenda umeshazisikia. Kwamba unamfahamu kiasi gani, wewe utaweza kugundua tutakavyokuwa tukiendelea kujifunza katika masomo haya. Nami nakuombea na nakuomba na wewe uendelee kuomba ili haya tunayojifunza yaweze kukubariki na kuweza kukufanya ufikie hatua ya kumjua Yesu Kristo na sio kumfahamu tu. Katika mada yetu hii ya kwanza ambayo inasema umuhimu wa kuketi kumsikiliza, ninapenda tuweze kuchunguza katika Biblia kitabu cha Luka sura ya 10 na fungu la 38 hadi lile la 42. Neno la Mungu linasema, ikawa katika kuenenda kwao aliingia katika kijiji kimoja. Mwanamke mmoja jina lake Martha akamkaribisha nyumbani kwake. Naye alikuwa na umbu lake aitwaye Mariamu, aliyeketi miguuni pake Yesu akasikiliza maneno yake. Lakini Martha alikuwa akihangaika kwa utumishi mwingi. Akamwendea akasema, Bwana, huoni vibaya hivyo ndugu yangu anavyoniacha nitumike peke yangu? Basi mwambie anisaidie. Bwana akajibu akamwambia, Martha, Martha, unasumbuka na kufadhaika kwa ajili ya vitu vingi, lakini kinatakiwa kitu kimoja tu, na Mariamu amelichagua fungu lililo jema ambalo hataondolewa. Hebu tuombe. Baba yetu wa mbinguni, tunakushukuru kwa muda na wakati huu. Tunapokwenda kusikia neno lako, tunaomba uwe pamoja nasi. Tusaidie kuweza kuelewa na jinsi ya kulitumia katika maisha yetu. Na katika muda huu tunahitaji tuweze kujua umuhimu wa kuketi kukusikiliza. Katika somo hili la kwanza, msaidie mtumishi wako, mtazamaji na msikilizaji akaweze kuelewa ili asije akakosa vipindi vingine, kwa sababu anahitaji ya kufahamu. Katika jina lake Yesu, amen. Habari hii ya Martha pamoja na Mariamu ambao walipata fursa ya kutembelewa na Yesu ni miongoni mwa habari nyingi ama visa vingi ambavyo wewe na mimi tumewahi kuvisikia vikisomwa au vikihubiriwa kutoka katika Biblia. Bila shaka umewahi kuwa mgeni au kutembelewa na mgeni nyumbani kwako. Unapokuwa umefikiwa na mgeni, yako mambo ambayo ni ya msingi kuzingatia, japo mara nyingi huendi hatuzingatii, ni kwa sababu ya mazoea. Lakini tunapojifunza, maana yake ni kwamba inabidi tuweze kuwa makini zaidi na kufuata yale mafundisho ambayo tunakuwa tumejifunza. Endapo mgeni amekuja kwangu au umeenda kama mgeni mahala fulani, kitu ambacho tunatarajia au kinatarajiwa yule mwenyeji aweze kufanya, jambo la mmojawapo ni kumkaribisha yule mgeni kwamba karibu. Na mgeni anapokuwa amekaribishwa nyumbani, sasa baada ya kuambiwa kwamba jisikie nyumbani, ni vizuri uweze kufahamiana na huyu mgeni, ujue majina yake, ujue kwamba anatokea wapi, lakini ni vizuri ukafahamu pia kwamba lengo la ziara yake ni ipi. Lakini jambo la tatu na la msingi sana ni kuwa na muda wa kumsikiliza mgeni aliyekuja kwako. Hakuna mtu ambaye anatembea kwenda mahali bila lengo, bila kusudi, ambaye anakwenda tu. Hata mtu anaposema nimechagua kuja kupumzika hapa, angalau safari yangu inaendelea, hilo pia ni kusudi. Kwa hiyo ni vyema uweze kumsikiliza mgeni na uweze kwenda sambamba naye ili uweze kujua kusudi lake ni lipi ili uweze kumfurahisha, uweze kumtendea kile ambacho kimsingi itakuwa ndilo jambo litakalomfurahisha katika ujio wake katika malango yako. Biblia inaunga mkono swala la kukaribisha wageni, na tunawaona watu wengi katika Biblia walipotembelewa na wageni waliweza kuwakaribisha wageni. Mfano, Abrahamu, unaposoma kitabu cha Mwanzo sura ile ya 18 na fungu la kwanza na lile la pili, neno la Mungu linasema hivi: Bwana akamtokea Ibrahimu katika mialoni, karibu na mialoni ya Mamre, alipokuwa ameketi mlangoni pa hema yake mchana wakati wa hari. Akainua macho yake akaona, na tazama, watu watatu wamesimama mbele yake. Naye alipowaona alipiga mbio kuwalaki kutoka mlangoni pa hema, akainama mpaka nchi. Tunachokiona hapa ni nini? Abrahamu alipotembelewa na wale wageni, alipoona wale watu akagundua hao watu ni wageni, akawakaribisha wale wageni, akawaambia karibuni nyumbani, akawakaribisha wale wageni. Na kawaida baada ya mgeni kukaribishwa, mambo yanayofuata basi bila shaka aliendelea pale. Lakini Lutu, sura ya 19 kitabu cha Mwanzo fungu la kwanza na la pili linatueleza kwamba malaika wale waliotoka kwa Abraham walipofika sasa kwa Lutu, Lutu naye akaondoka akaenda akawalaki, alafu akawakaribisha nyumbani kwake. Biblia inaweka mkazo unaposoma kitabu cha Waibrania sura ya 13 na fungu la pili katika suala hili la ukarimu, anasema msisahau kuwafadhili wageni, maana kwa njia hii wengine wamewakaribisha malaika pasipo kujua. Unapoambiwa usisahau, maana yake ni kwamba ulishapewa elimu hiyo mwanzoni. Hiyo kawaida unapaswa uikumbuke kwamba hili jambo unaloambiwa ukumbuke au usisahau ni jambo la muhimu. Kuna madhara ukisahau, kuna madhara ya kutokukumbuka. Kwa hivyo anasema wengine kwa kuwakaribisha wageni waliwakaribisha malaika pasipo kujua. Unajua hata Abrahamu alipowakaribisha wale wageni hakujua walikuwa ni malaika mpaka saa walipokuwa wakiondoka. Lutu alipowakaribisha wale wageni hakujua ni malaika mpaka wakati alipokuwa akiondoka. Kwa hivyo walipokuwa wakiondoka. Kwa hivyo kuna mbaraka katika kuwakaribisha wageni. Lakini je, habari gani juu ya kumkaribisha Yesu Kristo? Tunapaswa tufanye namna gani? Ndipo sasa tunakuja katika kisa chetu ambacho tumesoma kwenye kitabu cha Luka sura ya 10 na fungu la 38 mpaka lile la 42. Katika habari hii tumeona wanawake wawili wanaoishi katika nyumba moja. Mmoja ambaye ni Martha anatambulishwa na Biblia kwamba ndiye mwenyeji wa nyumba hii, ndiye mwenye nyumba. Na tunaambiwa mwingine aliyekuwepo hapa ni Mariamu ambaye alikuwa ni umbu kwa Mariamu, kwa Martha. Kwa hivyo Yesu amekaribishwa na Martha katika nyumba hii, na alipokaribishwa humu ndani ndipo tunapata habari ya mwingine ambaye yupo katika nyumba. Ndugu zangu, kisa hiki ni cha pekee na binafsi nimejifunza mengi ambayo ninaamini ya kwamba na wewe yatakubariki sana. Sikia habari ya Martha. Martha, mtu wa Mungu huyu, mcha Mungu, mwelewa, mkarimu, anaonyesha ya kwamba alikuwa ana sifa ya ukarimu. Naonyesha kwamba hakuna mgeni ambaye alikuja kwa Martha alafu hakukaribishwa. Ndio maana hata Yesu alipokuwa akipita hapo alikaribishwa, alikaribishwa akaingia nyumbani kwake. Martha kama asingemkaribisha Yesu Kristo, Yesu asingekaribia kwake. Martha kama asingekuwa mkarimu, asingemkaribisha mgeni huyu ambaye amekuja kwake. Sikia, swala si kumkaribisha aingie ndani tu. Kuna mambo mengine ambayo ni ya msingi unayopaswa uweze kuyafanya wakati unapokuwa umempokea mgeni. Kumbuka ya kwamba ni vyema uweze kufahamu aliyekutembelea ni nani. Hapa amekuja mgeni anaitwa Yesu. Huyu ni mgeni wa wapi? Kimsingi hapa duniani, ambapo ndipo alipokuwa Martha, alipokuwa na Mariamu.
Yesu anapokuwa amekuja kwao, anakuja kama Mwokozi, anakuja kama Bwana. Ni mgeni ambaye amekuja akitokea mbinguni, hapa duniani yupo kwa kusudi maalum. Na kimsingi hili ndilo ambalo Yesu alitamani watoto wake waweze kulifahamu, wafuasi wake waweze kulifahamu kusudi la ujio wake hapa duniani ya kwamba ni lipi. Yesu mgeni huyu alipokaribishwa, mwenyeji baada ya kumkaribisha Yesu, Yesu ameingia ndani, yeye mgeni akaondoka, akamwacha Yesu pale sebuleni na huyu ndugu aliyeko hapa ambaye anaitwa Mariamu. Martha akaendelea na shughuli zingine. Unaweza ukafikiri ni jambo la kawaida, lakini si jambo la kawaida. Ndugu zangu, wengi leo tunasema tunampenda Yesu, tunasema tunamkaribisha Yesu katika maisha yetu, tunasema tunamkaribisha Yesu katika familia zetu, lakini tunapomkaribisha hatuna muda wa kukaa pamoja naye kumsikiliza ana ujumbe gani kwetu. Anapokaribia tunamwacha hapo, tunaondoka, tunaendelea na shughuli zetu. Unanunua Biblia, unaiweka pale, unanunua kitabu cha neno la Mungu, unachukua unaweka pale, alafu huna muda wa kukaa na kuchunguza. Ndugu zangu, ukarimu huo ni wa kienyeji na unaweza ukakufanya ukajikuta umetumbukia katika madhara makubwa ambayo sio ya kawaida. Sasa hapa ona, Mwokozi ameingia ili kumwokoa Martha na nyumba yake, lakini Martha hana muda wa kumsikiliza Mwokozi wake. Yesu amekaribishwa, yuko pale ndani. Ndugu yangu, sikia hili neno la Mungu unapokuwa umelinunua, kwa mfano Biblia umeweka nyumbani kwako, ili mradi iko hapo, yeyote ambaye atakuwa yuko tayari kuichukua na kuisoma itambariki. Aliyenunua anaweza asipokee baraka zile ambazo zipo katika ujumbe ule kwa kuto kusoma neno ambalo alichukua akaweka nyumbani kwake. Unaweza ukaondoka ukaenda katika nyumba ya ibada, ukaenda kanisani, ukaenda msikitini, ukaenda mahali pa kuabudia, lakini kama hutakuwa na muda wa kusikiliza kwa makini kile kinachoendelea pale, unaweza ukaondoka bila baraka. Biblia inasema hivi, wakati Martha alipomkaribisha mgeni, yeye aliendelea na shughuli zingine, lakini Mariamu anatajwa ya kwamba yeye aliketi miguuni pake Yesu akasikiliza maneno yake. Tofauti kubwa sana hii. Mwenyeji amemkaribisha, amemwacha hapo na mgeni, alafu wageni ndio wanaoendelea vizuri wakizungumza katika nyumba hii na mwenyeji ameondoka. Ndio maana utakuta wengi tunasema ni wacha Mungu, lakini mambo yanayoendelea katika familia zetu, mambo yanayoendelea katika shughuli zetu, ofisi zetu, hayaonyeshi ya kwamba sisi ni wacha Mungu, kwa sababu Mungu tunayedhani ya kwamba tumemkaribisha, hatuna muda wa kumsikiliza ili aweze kutupatia maelekezo. Sikia habari ya Martha kwa undani zaidi. Martha ni mkarimu, lakini asiyejali mgeni aliyemtembelea. Yesu amekuja katika nyumba zote ambazo angeweza akaingia, amechagua kuingia katika nyumba hii, lakini mwenyeji hana muda wa kumsikiliza. Ni fursa ngapi ambazo umezipata katika maisha yako alafu unazichukulia ni kawaida kwamba na wengine huwa wanapata hivyo. Inawezekana hiyo ulioipata ni hiyo tu, unaweza usipate nyingine. Mungu ambaye ni Mwokozi wako, Yesu ambaye ni Mwokozi wako, anayo makusudi kwa ajili ya kukuokoa. Kwa vile anaijua kesho yako, anahitaji aweze kuitumia leo yako ili aweze kukuokoa. Bwana asifiwe. Kwa nini usitumie muda kumsikiliza anapozungumza nawe? Katika channel hii ambapo leo umeweza kukutana na ujumbe huu, ni mahali ambapo Kristo amekutembelea, anahitaji kusema nawe. Je, uko tayari kutenga muda kumsikiliza saa inapofika ili kuweza kusikia maneno yake na hatimaye uweze kuyafanyia kazi? Akina Martha wako namna hii, Hawana muda wa kusikiliza, hawana muda wa kutafakari. Kama akisoma, kama akihudhuria kwenye neno, akisikia likizungumzwa, anaondoka, anaachia pale pale, hana muda wa kutafakari. Nimesikia na kukutana na wengi ambao wanazungumzia habari ya mambo aliyokuwa akiyafanya mhubiri mengine, lakini ujumbe aliyokuwa akiutoa hawakuondoka nao. Sema sasa yule baba anahubiri vizuri, yule kijana anafundisha vizuri, yule mwimbaji anaimba vizuri. Unamuuliza ameimba nini? Ujumbe katika hubiri lake ilikuwa ni lipi? Anakuambia ngoja ngoja nikikumbuka nitakwambia. Kwa sababu hakuna tafakari. Mpendwa, hata muda huu unaposikiliza neno hili, je, unatafakari kile kinachoendelea? Tangu umeamini mpaka leo, unafahamu ya kwamba ni muda kiasi gani? Ni lini uliposema Yesu, leo ninahitaji nizungumze nawe, ninahitaji nikusikilize? Kama hujawahi, kwa nini usianze wakati huu? Ukaachana na habari za kina Martha ambao wako bize na shughuli zao. Anasema unajisumbua na kujihangaisha na vitu vingi. Yaani yale mambo yote ambayo unayafanya na yanachukua nafasi ambayo Kristo angesema nawe, ni kujihangaisha na vitu vingi. Inawezekana ni biashara yako, sawa. Inawezekana ni utumishi wako, sawa. Inawezekana ni huduma fulani unatoa, sawa. Lakini kama imechukua nafasi ambayo ni ya kusikiliza kutoka kwa Yesu, ni kujihangaisha na utumishi mwingi. Akina Martha hawapendi wenzao kusikiliza maneno ya Yesu Kristo. Ona kinachotokea hapa. Martha anakuja pale mlangoni, anamtazama Yesu, anamwangalia Mariamu, anataka mkonyeze Mariamu ya kwamba Mariamu, njoo huku, mwache Yesu hapo, njoo unisaidie shughuli. Lakini Mariamu hakujali hayo. Mariamu anaendelea kusikiliza kwa Yesu Kristo. Kwa nini? Mariamu alikuwa ameketi kusikiliza. Aliondoa vitu ambavyo vingemshawishi kuondoa usikivu wake kwa Yesu Kristo. Alisikiliza kwa makini na kutafakari kile kitu ambacho Yesu Kristo aliweza kuzungumza pamoja naye. Mwenyeji huyu ambaye yuko makini, mgeni anapokuwa amemtembelea, ameketi na hapa anamsikiliza, anapokea maneno ya uzima kwa ajili ya maisha yake ya sasa, lakini zaidi sana kwa ajili ya maisha yake ya baadaye. Sikia mpendwa, akina Martha ni wengi na wanakuja kwa namna nyingi. Martha anaweza akaja kwa njia ya simu, simu ikaita, uko kwenye nyumba ya ibada, simu ikaita, ukatoka wakati somo linaendelea, ukirudi somo limeshaisha. Hata hapa unasikiliza neno, unaweza ukashangaa mtu fulani akaja, Martha akaja, amevaa nguo ya mwanamke au amevaa sura ya mwanaume, anakuja anakuambia kuna mtu fulani anakusubiri pale nje, twende twende ukakutane naye. Tayari Martha amesha kuondoa. Ndugu yangu, inapofika wakati wa kusikiliza neno la Mungu, unapaswa uondoe vitu vingine ambavyo vinakushawishi, vinaweza vikaondoa usikivu wako kutoka kumsikiliza Yesu Kristo. Maana yeye ana kusudi kwa ajili yako. Anajua ni kwa nini ujumbe huu ndio anaona unakufaa kwa ajili ya wakati kama huu. Anafahamu ya kwamba ni kwa nini ujumbe kama huu ndio utakusaidia kwa wakati huu, ili uweze kujenga mahusiano yako pamoja na yeye. Akina Martha wao wanategemea mawazo yao, hawahitaji mawazo ya mtu mwingine. Wanajiamini sana. Hakuna kipya, hakuna kipya, ni wajuaji. Sikia rafiki, Yesu anatamani uondoe dhana hiyo, ujue ya kwamba yeye anapokuja kwako amekuja kama muumbaji, amekuja kama mponyaji, amekuja kama mwokozi, amekuja akiwa na shehena ya baraka kwa ajili yako.
Na hata kile ambacho unadhani ungekifanya huenda usingekifanya kama ungelimfahamu na kama ungelitumia muda kwa ajili yake. Yesu anatoa wito kwa Martha. Inawezekana ni wewe Martha, wewe mwenyewe inawezekana ndio Martha, au Martha alishakusumbua kwa namna fulani. Unapaswa uweze kutambua hili. Yesu anatoa wito kwa Martha, anamwambia Martha, acha kusumbuka na vitu hivyo. Kinachotakiwa hapa ni kitu kimoja, kuketi miguuni pangu na kusikiliza maneno yangu. Kama ulikuwa hujali kusikiliza maneno ya uzima, unapofika kanisani wakati wa ibada inaendelea, husikilizi vizuri, kuna vishawishi vingi vinakuja, Martha anakuja kwa namna nyingi, alafu hukujua ni Martha. Leo hii umejua ya kwamba ni Martha, achana naye. Elekeza usikivu wako kwa Kristo na Kristo atakutetea wakati Martha atakapokuja kukuondoa. Bwana asifiwe. Nampenda Mariamu kwa namna ya pekee. Mariamu yuko makini, anajua mgeni huyu muda wake si mwingi, amechukua muda vizuri ili aweze kumsikiliza. Na hapa Yesu anapozungumza naye hahitaji kelele nyingine yoyote ile iweze kuondoa usikivu wake kwa Bwana, kutoka kwa Bwana na Mwokozi wake. Sikia, Mariamu anapopokea ujumbe anautafakari, anaufanyia kazi. Ujumbe huu ambao Mariamu alikuwa akiupokea kwa Yesu Kristo ulikuwa unahusu mambo yake ya kimwili, ulikuwa ukihusu mambo yake ya kiroho pia. Kile ambacho Yesu alikuwa akisema naye, maana aliwatembelea kwa kusudi, hakuja kupoteza muda. Mariamu hakuwa tayari kudanganywa Martha alipokuja. Nasikia, usiogope. Wewe unachotakiwa ni kujitoa, ni kubadilisha akili yako imwelekee Yesu Kristo, ni kutafuta usikivu, na yeye mwenyewe saa inapofika atakutetea endapo Martha atakuja. Wakati Martha alipokuja mlangoni, anagonga, anamwambia Yesu, hata haujisikii vibaya Mariamu anavyoniacha nitumike peke yangu? Katika lile fungu la 40, Yesu akamtetea Mariamu. Bwana asifiwe. Akimkemea Martha na kumwambia Martha, Martha, unasumbuka na kufadhaika kwa ajili ya vitu vingi, lakini kinatakiwa kitu kimoja tu. Yesu anamwambia Martha, unajisumbua na kufadhaika kwa ajili ya vitu vingi, kinatakiwa kitu kimoja tu. Na Mariamu huyu amelichagua fungu lililo jema ambalo hataondolewa. Bwana asifiwe. Je, wewe umechagua fungu la namna gani? Wengine wamewekeza katika fungu litakaloondolewa. Siku ya ibada inafika, hana muda, yuko bize ofisini, yuko bize kwenye biashara yake, anaendelea na mambo ambayo yataondolewa. Sikia rafiki, hayo unayafanya leo kwa sababu ya uzima ambao Mungu amekupatia. Akiruhusu ulale leo katika usingizi wa mauti, hayo yote utaona maana yake. Chagua fungu ambalo halitaondolewa. Chagua fungu ambalo halitaondolewa. Ni kwa nini Mariamu aliendelea kusikiliza kwa Yesu Kristo kwa makini? Ni kutokana na ujumbe alioupokea kutoka kwa Yesu. Mariamu akiwa anamtazama Yesu Kristo, anamtazama Yesu, Yesu naye anamwangalia akimpatia maneno ya uzima. Ninaamini ya kwamba Yesu hawezi akawa amesahau kumwambia Mariamu hili ambalo limeandikwa katika kitabu cha Yohana sura ya 14 fungu la kwanza hadi 3. Anasema, msifadhaike mioyoni mwenu, kama mnamwamini Mungu niamini na mimi. Maana nyumbani mwa Baba yangu mna makao mengi, kama sivyo ningaliwaambia. Maana nakwenda kuwaandalia mahali, na nikisha waandalia mahali nitakuja tena niwakaribisheni kwangu. Hapa duniani tunafadhaika kwa vitu vingi, tunahangaika kwa vitu vingi. Mariamu huyu alikuwa na matatizo mengi ya kiafya, Mapepo wakati mwingine yalikuwa yamemfunga, matatizo mengi yalikuwa yamemkaba, inawezekana alikuwa na shida hata za fedha. Hapa Yesu Kristo anamwambia usifadhaike kwa ajili ya hayo. Inawezekana ndio uliokuwa ujumbe siku ile, lakini Yesu hawezi akawa amesahau kumwambia jambo hili. Bado lipo katika kitabu cha Ufunuo, sema, tazama naja upesi, na ujira wangu u pamoja nami kumlipa kila mtu kama kazi yake ilivyo. Sikia rafiki, kama Yesu anakuja upesi, ni upesi kiasi gani? Tutajifunza katika mtiririko wa mada hizi. Sikia rafiki, anasema atakapokuja ni kumlipa kila mtu kama kazi yake ilivyo. Yesu alipokuwa akitoa wito kwa Martha, alikuwa akimwambia kwamba ujira wa hicho unachokifanya sasa ni kupotea milele. Kinachotakiwa ni hiki hapa, sikiliza maneno yangu, yafanyie kazi ili uweze kupata nafasi ya kuokolewa. Mpendwa msikilizaji na mtazamaji, najua ya kwamba umeteseka katika maisha yako kwa mambo mengi. Inawezekana ni ugonjwa, inawezekana ni shida ya kifedha, inawezekana ni masuala ya kimaendeleo hapo nyumbani. Unasumbuka katika tatizo fulani, huenda sio wewe, ni ndugu yako, mzazi wako, mtoto wako, na shida hiyo inakusonga na wewe kwa sababu kimsingi uko pamoja na mwenzako anayeteseka. Huna raha katika maisha haya. Yesu Kristo, endapo utakuwa na nafasi ya kuketi miguuni pake kumsikiliza, ana ujumbe wa pekee wa matumaini kwako. Bwana asifiwe. Je, uko tayari kutenga muda kumsikiliza? Maana yeye anatamani aweze kuzungumza nawe. Amekuja na shehena ya mibaraka ya kiroho, amekuja na kifurushi cha mibaraka ya uponyaji, mibaraka ya afya, mibaraka ya fedha, mibaraka ya mali, mibaraka katika mahusiano kwenye nyumba yako. Uko tayari kiasi gani kumsikiliza? Napenda nikupe muda wa kutafakari. Sio mara ya kwanza leo kusikia neno la Mungu, umeshasikia mara nyingi. Sio mara ya kwanza leo kusikia habari ya kisa tulichojifunza leo kikisomwa, umeshasikia mara nyingi, umeshasoma mara nyingi. Umejitoa kiasi gani kusikiliza ushauri ambao neno la Mungu linakuambia na kusikiliza kile Yesu anachokuambia na kukifanyia kazi katika maisha yako? Tunapokwenda kuomba, na wewe jiweke wakfu ili Yesu aweze kusaidia. Baba, katika jina la Yesu, tazama mtazamaji huyu na msikilizaji wa somo hili. Baada ya kusikia, yeye mwenyewe anajikabidhi kwako. Ninakuomba umsikie ombi lake na umsaidie. Kwa kadri atakavyosikia neno lako, msaidie kulielewa na kulifanyia kazi katika maisha. Na mwisho wa yote, sisi sote utuokoe katika jina lake Yesu. Amen. Mungu akubariki. Karibu tena kipindi kingine wakati mwingine.